Leo ipo story ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Story inamhusu binti ambaye anadai ni mtoto wa Davido, huku wakili wa Davido kukanusha vikali na ushahidi. Sasa story iko hivi: Davido ameingia kwenye mjadala mingi tangu mwaka mpya uingie, na madai kutoka kwa binti mdogo anayejitambulisha kuwa mtoto wa kwanza ni moja ya mijadala inayomwandama sana msanii huyo. Hata hivyo, wakili wa Davido Bobo Ajudua amejibu madai hayo kwa kauli fupi tu lakini yenye uzito, akisema Davido gani? Baada ya vipimo vya DNA kufanywa kwenye kliniki mbili zenye heshima kubwa miaka miwili baadaye bado mnafanya hivi? Hii ni jambo lisilo la haki kabisa. Sasa ameandika kwenye kurasa wake wa kijamii akisema kwamba which Davido please, after DNA test at not one but two reputable clinics, one which dear Deji insisted your family choose for peace of mind years ago. You are still doing this. Why? I'm never moved to comment publicly, but this is extremely unfair to both the Adelekes and the child. Please give it a rest. Once again, wish you and your family the best. Sasa huo ndio ulikuwa ujumbe wake wakili wa Davido Bobo Ajudua, huku akisisitiza kuwa vipimo vya DNA tayari vilifanyika kuthibitisha ukweli wa madai hayo, lakini matokeo hayakwenda sawa na matarajio ya upande wa binti huyo. Davido ambaye ni maarufu kwa mafanikio yake makubwa kupitia muziki, amekuwa akipitia changamoto kadhaa za familia ikiwemo kufiwa na mtoto wake, na suala hili linaonekana kuongeza taarifa mbaya kwenye maisha yake binafsi. Na hata ukienda kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, binti huyu anayedai kuwa ni mtoto wa Davido wa kwanza mwenye wafuasi 7207 huku akiwa amefollow watu 9 tu, hakuacha kutumia jina la mwisho la Davido ambalo ni Adeleke, na alipini pale kwenye bio yake na kuandika yeye ni Davido's oldest daughter, huku akiwa anafanya kazi ya umodo. Je, yeye anataka kuondoka na kijiji chake ama imekuwaje? Ni takriban miaka miwili sasa akiendelea kudai kwamba yeye ni mtoto wa kwanza wa Davido, na huku Davido akishafanya DNA test mbili kwenye kliniki kubwa mbili tofauti kwa ajili ya kuthibitisha kwamba mtoto huyu si wa kwake na si damu yake, lakini bado madai hayo endelea kumfuatilia. Je, ni kiki pengine ambayo binti huyu ameamua kuondoka nayo ama kuna ukweli ndani yake? Cha kufanya kitu kidogo sana, endelea kustick na sisi kupitia CFM Tanzania YouTube na CFM Tanzania Instagram kwa ajili ya kupata taarifa zote.